Mchungaji atakayeondoa hiyo laana.
Amen.
Ukishapigwa laana na Mungu, inatakiwa urekebishe na Mungu ili aondoe laana yako.
Amen.
Kwa taarifa yenu, wako watu utaishi maisha mabaya sana ya kutangatanga, utaishi maisha mateso, utasingizia ni watu, kumbe laana ya Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Kumbukumbu la Torati 28 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15 ni baraka. Naomba unisomee hapo haraka haraka, chap chap. Sisi tunakwenda kwa maandiko, hatutaki kwenda kwa maneno.
Yes.
Imeandikwa pale kuanzia mstari wa kwanza kwamba ukitii ukasikiliza neno la Mungu ukafata sheria zake zote, atakubariki uingiapo na utokapo, na uzao wako utabarikiwa. Haleluya!
Amen.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kuna watu wako mjini, afadhali hata ungekaa kijijini.
Amina.
Maisha unayoishi unalala kwenye vituo vya mabasi, hiyo ni laana.
Amina. Amen.
Watu wanatoka vijijini na kuja mjini, wakirudi wanarudi na mafurushi, wewe unarudi na mfuko wa rambo.
Amen.
Ila tofauti ya mfuko ule umechorwa magorofa ya Marekani, ni kiroba lakini kimechorwa gorofa za Marekani, ndio unarudi nacho.
Yes. Amen.
Ulikuja na gari ya mapeasi, unarudi na gari ya mapeasi. Laana hiyo.
Amen.
Leo tunataka tu ujue chanzo cha laana yako. Ukikijua leo utachomoka na mambo yatabadilika.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana, hebu nisomee hapo, sitaki kusema maneno yangu mwenyewe.